Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Tukikutana tena katika darsa letu hili la hadith, tukisoma hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam na tukijifunza mengi ambayo yamefungamana na sheria yetu ya Kiislamu. Tunasoma kitabu cha Bulugh al-Maram, kitabu ambacho kimekusanya ahadith za Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ambazo zimefungamana na janib ya fiqhi ya Kiislamu, ahadithi ambazo zimefungamana na ahkam za kisheria. Na tukisema ahkam za kisheria tunakusudia hukumu za kifiqhi, maswala ya ibadat na masail ambayo yanafungamana vile vile na arkan ya Kiislamu na mambo ambayo yamefungamana na muamalat na mambo ambayo yamefungamana na masala ya ndoa, uhusiano wa kifamilia. Vile vile tukisoma ahkam zilizofungamana na haki za watu, huquq zinazofungamana na mambo ya makesi au huquq ambazo zimefungamana na jinayat, makosa na hukumu zake, yani mambo ya kesi katika fiqh ya Kiislamu na viwango vya hukumu na gharama zinazofungamana na kesi, tukimaanisha kwamba fiqh ya Kiislamu ni kueleza nguzo za Kiislamu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia katika hadith, buniya alislamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa sawmi ramadan wa hajjil baiti man istata'a ilayhi sabila. Anapozungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusu jengo la Uislamu, kwamba Uislamu umejengwa Juu ya kitu gani? Misingi ya Kiislamu na nguzo za Kiislamu. Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, buniya alislamu ala khamsin, Uislamu umejengwa juu ya mambo matano. Ndiyo misingi ya Kiislamu, ndiyo jengo la Kiislamu. Akatwambia mambo matano hayo. Jambo la kwanza ni shahadati an la ilaha illa Allah. Kwanza ni mtu kutamka shahada na kukiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, ila Mola mmoja ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi na muumba wa viumbe vyote na anayepelekesha viumbe vyote na anayepelekesha mambo yote. Kwa hiyo Uislamu hauwi Uislamu ikiwa mtu hajawa na imani kama hii na itikadi kama hii, kuamini kwamba Mola anayestahiki kuabudiwa ni mmoja aliyeumba, Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha katika huu msingi wa kwanza akatwambia wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Vile vile mtu kukiri na kukubali kwamba Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, yani Mtume Muhammad Rasulullah, ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyetumwa kuleta sheria ya Mola na sheria ya Mwenyezi Mungu ulimwenguni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatueleza haya kwamba alislam au buniya alislamu ala khamsin, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Hili linahesabika kuwa ni fungu la kwanza au msingi wa kwanza. Msingi wa pili, Mtume akatwambia wa iqami sala, kusimamisha swala. Na kusimamisha maana yake ni kuswali tulivyoamrishwa na Mola na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mola alipotwambia wa aqimu salata wa atu zaka, tusimamishe swala na tutoe zaka. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha namna ya kuswali, akatwambia as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo muhimu ya Kiislamu ya dini. Man aqamaha faqad aqama ad-din, mwenye kuisimamisha hiyo swala basi amesimamisha dini. Dini itabakia kuwa ni dini kwa mtu pale atakapokuwa yeye amesimamisha swala. Na kusimamisha maana yake ni kuswali kwa nyakati zake zilizowekwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala kwa waumini ni faradhi iliyowekewa wakati. Ukawa wewe ni mwenye kusimamisha swala namna hii alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam na alivyosema Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume akatwambia kwamba swala ndiyo nguzo, msingi mkubwa wa Uislamu au wa dini. Atakayesimamisha swala amesimamisha dini, na atakayevunja swala basi amevunja dini. Kisha akatwambia Mtume katika hadithi hiyo, wa itai zaka, nguzo ya tatu katika nguzo za Kiislamu ni kutoa zaka. Wa itai zaka, kutoa zaka kwa namna maalum ambayo tumeelezwa katika ahadithi zilizotangulia hapa tumesoma, nayo ni kutoa kiwango maalum katika mali sampuli maalum, kama ni mifugo, mimea, biashara, fedha na dhahabu, makulima, nafaka, madini na mali ya biashara na mifugo. Wa saumi Ramadhan, kisha ya nne akatwambia ni kufunga mwezi wa Ramadhan, ni katika msingi wa dini wa Kiislamu, nayo ni kufunga mwezi wa Ramadhan 29 au 30 kwa njia ya lazima, kwa nidhamu yake na shuruti zake na namna zake. Ya tano, Mtume akatwambia wa hajjil baiti man istataa ilayhi sabila, na kukusudia Al-Kaaba, nyumba ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwa kwenda kutekeleza ibada ya hija ambayo ni ya tano ya kukamilisha nguzo tano za Kiislamu. Huu ndio Uislamu. Utaona Uislamu sio jina. Uislamu ni maneno na vitendo na matendo na hali fulani. Tukisema Uislamu ni maneno ambayo maneno yenyewe yanaeleza yaliyomo moyoni. Unaposhuhudia na kusema kwamba la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, umesema maneno ambayo ni tafsiri ya imani yako ya moyo wako, unayaeleza kwa maneno na unatakiwa uwe nayo hivyo ulivyosema ndani ya moyo wako. Utakapokuwa wewe umetamka matamshi haya au maneno haya ya shahada yaliyotoka ndani ya moyo wako, kinachosadikisha na kinachoeleza ukweli wa maneno yako uliyoyasema, kwamba si maneno tu yanayotoka kwenye kanwa la mtu au kwenye ulimi wa mtu, bali ni tafsiri ya imani yake ya moyo wake, na tafsiri ya moyo yadhihirishwa kwa maneno na vitendo. Maneno yakawa ni hayo uliyoyasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na matendo ni pale ulipoamua sasa na kutekeleza swala, ulipoambiwa wa iqami sala, kusimamisha swala. Swala haifungamani na utajiri, wala swala haifungamani na umaskini, wala swala haifungamani na kiwango cha utajiri au kiwango cha umaskini. Ni ibada ya kila mmoja Muislamu. Ukitekeleza swala kama tafsiri ya maneno yako ya shahada na tafsiri ya imani yako ya moyoni, ukatoa zaka wa itai zaka, kwa sababu Qur'ani ishatwambia wa aqimu salata wa atu zaka. Lakini zaka ikawa ni mali sampuli maalum, wanaolazimika kutoa ni watu sampuli maalum, watu wenye uwezo na uwezo wa kiwango maalum kilichotajwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ni ngamia ukawa una ngamia watano kuendelea, kama ni ng'ombe ukawa una ng'ombe 30 kuendelea, kama una mbuzi ukawa na mbuzi 40 kuendelea, kama ni fedha na dhahabu, fedha ukawa na kiwango cha thamani ya gramu 595 kwa fedha, na kwa dhahabu ukawa wewe ni mmiliki wa kumiliki kiwango kuanzia gramu 85. Hapo wewe unaitwa mtu uliyelazimika kutoa zaka. Ama ukawa ni mwenye kulima ukafikisha kiwango maalum kilichotajwa, ukawa ni mwenye kutoa kwa hali ima ni ushri ama ukatoa nusu yake, robo yake. Na upande wa pesa ukawa ni mwenye kutoa percentage ya ambayo imetajwa 2.5, ukawa ni mwenye kutoa 2.5 kwa sababu ya kiwango kilichokadiriwa katika zaka ya mali ulionayo. Tunapomaliza zaka ambayo ni ya watu maalum wenye sampuli maalum ya mali, tunaingia katika wasaumi Ramadhan. Asaumu Ramadhan nayo ni ya kila mtu, ila ukiwa katika hali ya ugonjwa au safari. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra.
Ukawa wewe ni msafiri ama ni mgonjwa, ukaruhusiwa kutofunga, lakini ukawa ni mwenye kuregesha na kulipa baada ya hapo ukiwa katika hali ya kawaida. Ikifuatiwa ya mwisho na Hajjul Bait au Hajjul Bait, kwenda kuhiji al-Kaaba. Hili nalo linafungamana na uwezo wa kimwili na uwezo wa kifedha na uwezo wa njia kuaminika kwamba unaweza ukasafiri bila pingamizi yoyote. Ikiwa umeweza kupata gharama ya kusafiria na maandalizi ya safari na masiku utakayobakia kule, matumizi yako na matumizi ya familia yako unaolazimika kuwalisha, utaona kwamba Uislamu si maneno. Namaanisha Uislamu sio tu jina kwamba mimi ni Muislamu, bali Uislamu ni mfumo maalum ambao tumewekewa na Mola Subhanahu wa Ta'ala na kubainishiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maelezo haya niliyoyaeleza yanafungamana na nguzo ya Kiislamu ambayo yajulikana arkanul Islam, nguzo za Kiislamu tano kama hizi ambazo tumeeleza, iliyothibitishwa pia kwenye Qur'an na iliyotajwa pia katika hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ndiyo maana sisi tukisema tunasoma hadithi au ahadith zilizofungamana na sheria, ina maana sisi tunasoma mambo ya swala na nidhamu yake kamilifu, kuanzia tahara, kuanzia udhu, kuanzia swala za faradhi, nyakati za swala, namna ya kuswali, shuruti zake, arkan, nguzo zake, yanayobatilisha swala, yanayoharibu swala, kwa sababu ndio nguzo ya kwanza baada ya shahada. Tukawa sisi tumesoma kitabu hiki cha Bulughul Maram juzu ya kwanza tukieleza hayo, tukaanziwa na mlango wa tahara, kwa sababu swala haiwezi kuswaliwa ikiwa haijatanguliwa na tahara. Na tahara inamaanisha ima kutawadha au kuoga pamoja na kutawadha. Utatawadha ikiwa wewe huko katika hali ya janaba, wataka kuswali, unalazimika kutawadha kwa sababu ndio matayarisho ya swala kwa mtu asiyekuwa na janaba. Ama ukalazimika kuoga ikiwa wewe ni mtu wa kutaka kuswali lakini uko katika hali ya janaba, ukalazimika kuoga na kutawadha kisha kuswali. Haya yote sasa ndio yanaitwa fiqhi au ahkam fiqhiyya, hukumu za kisheria na za kifiqhi, ambazo ahkamu kama hizi kwa Muislamu ni dharura mtu azijue, kwa sababu Uislamu hautekelezeki bila kujua haya tuliyoyasema. Wewe unalazimika kuswali, ni lazima ujue nidhamu ya swala, ni lazima ujue maandalizi ya swala, ikiwa ni tahara, ikiwa ni kuondosha janaba, ikiwa ni kutawadha, ikiwa ni kuoga, wakati gani unalazimika kutawadha na wakati gani unalazimika kuoga. Swala zenyewe ziko ngapi za faradhi na nyakati zake na idadi ya raka kwa kila swala. Swala ni tano kwa siku: alfajiri, adhuhuri, alasiri, magharibi na isha. Ndio swala tano za faradhi katika Uislamu. Alfajiri ni raka mbili, adhuhuri raka nne, alasiri raka nne, magharibi raka tatu, isha raka nne. Wenyewe wakasema ukitaka namba ya siri ya Mola basi ni 24434. Mmoja katika wanazuoni alikuwa akisema, nyinyi mkitaka siri ya kuwasiliana na Mola, basi Mola ameweka namba maalum ya kuwasiliana naye. Namba zenyewe anasema ni 24434, hazisumbui. Lakini hizo si namba za kuchukua simu na kupiga, wala si namba za kuchukua kalamu kuandika kwenye karatasi. Ni namba ambazo tunatakiwa tuziandike kwa matendo, Tukaswali raka mbili za alfajiri, tukaswali raka nne za dhuhuri, tukaswali raka nne za alasiri, tukaswali raka tatu za magharibi, tukaswali raka nne za isha. Mbali na swala za sunna ambazo si za lazima, lakini nazungumzia swala ya faradhi katika zile swala tano. 2 4 4 3 4 ndiyo namba au idadi ya raka za swala. Alfajiri raka mbili, adhuhuri raka nne, alasiri raka nne, magharibi raka tatu na isha raka nne. Kisha ukajifunza yale ya lazima yanayotakiwa kufanywa ndani ya swala. Maanake swala ni tano, ushazijua, na kila swala ina raka zake. Fajri raka mbili tumesema. Swala yenyewe sasa ina namna yake ya kuswaliwa, na aliyesema ni nani? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona nikiswali. Aliwaambia masahaba sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mnavyoniona nikiswali. Kwa hiyo hii ibada tunayoswali, tunayofanya ya swala, ni ibada iliyopokewa kwa maneno na vitendo, kwa sababu Mtume alifundisha kwa maneno na akafundisha kwa matendo. Alipowaambia maswahaba swalini hivi mnavyoniona nikiswali, ina maana aliwafundisha namna ya kuswali, kuanzia kutia nia na kupiga takbiratul ihram, Allahu akbar, kwa kusimama. Baada ya hapo kusoma suratul Fatiha na kusoma sura nyingine yoyote baada ya hapo. Baada ya hapo mtu akawa ni mwenye kurukuu, akasoma adhkar za rukuu, akasimama kufanya itidal, namna ya kusimama katika itidal na adhkari inayosomwa katika itidal. Baada ya hapo ukaenda ukasujudu sijda ya kwanza, ukatoka tena kwenye sijda ukasujudu sijda ya pili, ukasimama tena kusoma tena suratul Fatiha, ukawa ni mwenye kutekeleza. Kama ni mbili ukatekeleza kama alfajiri, kama ni adhuhuri ukaswali mbili ukakaa tahiyat, kisha ukasimama tena ukaswali tena mbili, kama ni alasiri vile vile, magharibi ukaswali tena raka mbili ukakaa tahiyat, kisha ukasimama ukakamilisha moja, kisha ukaswali isha raka mbili, kisha tashahud, kisha ukasimama tena raka mbili ukakamilisha kwa taslim. Na ndio wakatueleza ulama wakisema as-salatu aqwalun wa af'alun makhsusa mubtadi'atan bitakbir mukhtatimatan bitaslim, au mubtadi'atan bitakbir mukhtatama bitaslim, muftataha bitakbir wa mukhtatama bitaslim. Maneno na vitendo maalum ambayo yanafunguliwa kwa takbira, takbiratul ihram, na kukamilishwa kwa taslim pale unaposema assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Hii ndiyo nguzo ya kwanza, na tumesoma katika juzu ya kwanza katika Riyadhus Salihin katika babu sala, tukamaliza tukaja katika masala wa itai zaka, tukasoma mambo mengi sana yaliyofungamana na zaka kutoka kwenye hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam na fiqhi ya Kiislamu ni ayat al-ahkam na ahadithu al-ahkam. Fiqhi imetolewa kwenye aya za hukumu za kisheria na hadithi za hukumu za kisheria. Na Bulughul Maram ni moja katika kitabu kilichokusanya ahadith za ahkam za kifiqhi au ahkam za kisheria. Masala ya swala ikamalizika, ikafuatiwa na zaka ikamalizika, ikafuatiwa na haji ikamalizika, ikafuatiwa na saum ikamalizika. Tukamaliza na masala sasa ya mwisho ya haji. Ina maana mpaka sasa sisi tuko katika kusoma mambo ya ibada peke yake. Na fiqh ya Kiislamu tumesema nguzo ni tano: shahada, Swala, zaka, saum na haji. Lakini sheria ya Kiislamu ina viungo vitano maalum, ina vitengo vitano. Kitengo cha kwanza ni kitengo cha ibada, wanaita fiqhul ibadat. Unasoma masala ya swala, saum, zaka, haji, zote hizo ni ibada na saum. Kisha unakuja kwenye kitengo cha pili, wanaita fiqhul muamalat. Fiqhul muamalat maana yake ni masala yaliyofungamana na bei, biashara, kuuza, shuruti za kuuza, kukopesha, kushirikiana na mtu katika kumiliki kitu, sharikat, masala ya kulima, masala ya kukopesha, masala ya rahani, masala ya kutuma pesa, masala ya kuchange pesa. Haya yanaitwa muamalat za Kiislamu, na fiqh ya Kiislamu imeeleza hayo katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tutakuja kusoma baada ya kumaliza kifungu cha kwanza cha ibadat ambacho kinamalizikia masala ya haji, na ndio tuko katika masala ya haji sisi. Tumetanguliza yote haya kwa sababu leo ndo tumerudi baada ya muda ya kufunga darasa kwa sababu ya Ramadhan na ikafuatiwa na mengine, tukarudi tena katika darasa letu kama kawaida. Kifungo cha pili baada ya ibadat ni muamalat, muamalat maliya, masala ya kuuziana, kukopeshana, rahani, kuajirisha. Tukimaliza hapo tunaingia katika masala mengine ya ahwal shakhsiya. Masala ya ahwal shakhsiya ni masala ya ndoa, kuanzia kuposa, kuanzia kumchagua mke, kuposa, ndoa, masala ya malezi, masala ya talaq, masala ya idda, masala ya haki za mke, haki za mume, haki za watoto katika Uislamu kulea, nidhamu ya kumweka mwanamke, yale yanayomlazimu mume kumfanyia mke wake. Hii inaitwa ahwal shakhsiya, masala ya ndoa. Kisha kuna masala yamewekwa peke yake katika masala ya ahwal shakhsiya, nayo ni mambo yaliyofungamana na kifo, masala ya mirathi, urithi, namna ya kurithi, na mambo ya wasia, na mambo ya will, na mambo kadhaa yanayofungamana na mirathi, ikawa ni fiqhul mawarith. Kisha ya mwisho ikawa ni fiqhul jinayat. Jinayat maana yake ni mambo yaliyofungamana na kesi na makosa. Mtu akijeruhi sheria inasemaje? Mtu akiua sheria inasemaje? Mtu akimsingizia mwenzake sheria inasemaje? Mtu akimtukana mtu kumsingizia zinaa sheria inasemaje? Mtu akizini sheria inasemaje? Mtu akifanya kitendo cha liwat cha mwanamume kwa mwanamume sheria inasemaje? Mtu akimwendea mwanamke kwa mwanamke sheria inasemaje? Mtu akimvunja mwenzake sheria inasemaje? Mtu akiiba sheria inasemaje? Mtu akimuokota mtoto sheria inasemaje? Katika malezi ya laqit. Mtu akiokota pesa sheria inasemaje? Unatakiwa uhifadhi wapi? Yaani fiqhi ya Kiislamu ndiyo maisha kamili ya mtu, ni mambo unaishi nayo, uwe Muislamu uwe si Muislamu. Sasa asiyekuwa Muislamu anaishi tu, mara nyingine haelewi Mungu amemtaka aishi vipi. Ndio pale Muislamu anaambiwa kwamba wewe unaishi kwa mipango ya Mungu, yani unaishi anavyotaka Mungu. Maana yake kuna maagizo ya Mungu unatakiwa uyatekeleze, uishi nayo. Kile tunaelewana jamaa? Ndio Muislamu. Hakuna katika Uislamu come we stay, njoo tukae pamoja mimi na wewe tuzaane tu kiolela. Hapana. Uislamu una nidhamu yake ya mtu kuwa na mke, kukaa na mwanamke ina nidhamu yake, ina process yake. Ndio maana mtoto akakurithi kwa sababu ulifanya process Ya kukaa na mamake na kumgharamikia, akifa au ukifa akakurithi, au mamake akifa akamrithi. Sasa pale unapoambiwa sheria za kimahakama zimemrithisha mtoto wa Kiislamu kwa baba ambaye si Muislamu au babake hajulikani, tukakwambia wewe unataka kulazimisha Uislamu jambo kupitia katikati, shortcut. Uislamu umetatua matatizo haya kuanzia mwanzo kwenye process ya kwanza. Ndio maana sheria ya mtu kurithi kwa mzazi wake ni lazima kuwe na ndoa kwanza, kwa sababu ndoa ndio kuhalalisha bidhaa kuwa hii ni bidhaa halali. Kama vile huwezi ukafungua duka bila leseni na ukauza bidhaa bila leseni, na huwezi ukawa ni muuzaji dawa bila leseni au bila kusomea udaktari, ukawa wewe ni mwenye kushikwa na kufungwa ama kupigwa faini kwa sababu ya kukiuka nidhamu iliyowekwa. Sasa kimungu na Kiislamu kuna sheria iliyowekwa na Mungu. Ukikeuka sheria hiyo utachukuliwa hatua kwa sababu umeenda kinyume na sheria, na huna haki ya kumwingilia Muislamu katika kutekeleza sheria aliyowekewa na Mungu, kwa sababu yeye amefuata nidhamu ya sheria ya dini yake aliyowekewa na Mungu, sio ya kichwa chake wala sio ya kichwa cha fulani. Kama vile idara husika inavyomshika mtu na kumfungia duka kwa sababu bidhaa yake imekosa chapa ya KEBS kwa mfano. Kila kinachohitaji kupasishwa na KEBS ya kuhalalisha hiki ni kitu cha halali au hii ni bidhaa halali. Ina maana maofisa wa KEBS wakija kwako, umefungua biashara, vitu vinavyoliwa halali kama vya mwenzako dukani, duka la pili, lakini vyake vina muhuri na vyako havina muhuri, na kitu ni kile kile tu. Wewe ukafungiwa duka na ukashtakiwa na ukapigwa faini na bidhaa zikachukuliwa na zikaitwa bidhaa haramu kwa sababu ya kukosa kupitishwa na idara inayohusika kupitisha vyakula kama vinafaa ama havifai. Sasa Kiislamu namna hiyo, kama vile mtu alivyokuwa na haki ya kumfungia mtu duka kwa sababu ya kukhalifu nidhamu ya mauzo na nidhamu ya KEBS ama zinginezo ama leseni ya manispaa ama kitu kingine chochote, huyu mtu akafungiwa na akanyimwa ile haki ya kufanya hiyo biashara, basi katika Uislamu pia ni hivyo. Wewe utakapomleta mtoto nje ya ndoa, Uislamu unakwambia hii bidhaa haizingatiwi kuwa ni bidhaa halali. Ndio maana pale Uislamu unaposema mtoto mwanaharamu harithi, watu hawauelewi Uislamu, wanafikiria kwamba mbona Uislamu unamnyima haki mtu aliyezalikana na mtu, biological father wanamuita au biological parent. Wewe si ndio ulimzaa huyu? Eh, mimi ndio nilimzaa. Sasa mbona hutaki akurithi? Mahakama inakuuliza. Utamwambia huyu si wangu halali, si mwanangu halali. Vipi? Nimemleta nje ya ndoa, kwa ajili hiyo hana haki ya kunirithi. Akipiga makelele unamwambia mbona duka la fulani umelifunga na bidhaa ni zake na amenunua kwa pesa zake na anauza kwa amani, ukamfungia duka na ukamwambia bidhaa sio zako kwa sababu si halali. Tujaribu kupima haya mambo. Kule dukani wewe, sheria hiyo hiyo inakwambia hizi bidhaa si zako, hata kama umenunua na risiti unayo, utashtakiwa, utafungwa, utapigwa faini kwa sababu umeuza bidhaa bila ruhusa ya idara. Sasa kwa Muislamu, ile ruhusa ya Mungu na muhuri wa Mungu wa kuthibitisha mtoto ni wako ni ile ndoa. Ikiwa ndoa hakuna, hakuna uhalali. Na wewe pale dukani uliponiambia bidhaa yangu haina muhuri, sio halali, na huko kwa Uislamu nitakwambia huyu mtoto pia si halali kwa sababu hana muhuri, na muhuri wa Mungu ni ndoa. Lakini wako wapi wenye akili ya kufahamu haya?
Nachukulia mfano hivyo hivyo katika mirathi kuna mambo mbalimbali. Mara nyingine unaambiwa mume anarithi, mtoto wa kiume anarithi nyingi kuliko mtoto wa kike. Wakasimama watu wa kutetea haki za binadamu, kwa nini mtoto wa kiume amepewa haki zaidi kuliko mtoto wa kike? Hapa kuna unyanyasaji wa kunyanyaswa jinsia ya kike. Tayeb. Kwa hiyo hapa mwanamke anatetewa na mwanamume kwa sababu amepewa nyingi, lidhakari mithlu hadhil unthayain. Na si kila wakati mwanamume anarithi mara mbili, ni katika hali fulani peke yake. Kuna hali nyingine mwanamke anachukua zaidi ya mume, hilo hakuna aliyesema hapo. Hakuna haki ya mwanamume kutetewa, haki za wanawake zinatetewa. Tayib, nitauliza swala hapa, mwanamume kwa hali fulani alipopewa mara mbili kuliko mtoto wa kike, ukasema kwamba mtoto wa kike ameonewa, lazima apewe haki sawa na mwenzake, kwa sababu wote ni watoto wa baba huyu na mama huyu. Tayib, wewe unarukia Uislamu katikati. Uislamu ulikuwa unasema hivi, huyu mtoto wa kike akiwa mtoto wa kike analishwa na babake mpaka aolewe. Babake akifa analishwa na ndugu yake wa kiume mpaka aolewe. Akiwa mke akiolewa analishwa na mume mpaka afe, au mume afe au yeye afe. Mume akifa, kama ana watoto wa kiume, wale watoto sasa watamlisha huyu mama yao kwa lazima ya kisheria, ni wa kiume tu hao. Sasa wewe unaona tu kwamba mwanamke amedhulumiwa kwa kupewa fungu moja zaidi ya mwanamume aliyepewa mafungu mawili. Tuanze kudaiana kuanzia yeye alipokuwa msichana, baba ndo alikuwa akimlisha miaka yote hiyo. Huyu baba utamlipa nini wewe kwa kumlisha mtoto huyu miaka yote? Akifa baba atalishwa na ndugu yake wa kiume. Hizo pesa za ndugu yake wa kiume alizorithi mara ngapi? Mafungu mawili. Fungu moja pamoja na fungu lake la pili yanalazimika kumtumikia mtoto huyu wa kike mpaka aolewe. Huyu mtoto wa kike zake hajazigusa, amekaa nazo tu, ameinvest, kwa sababu yeye halazimiki kumlisha huyu. Akiolewa zile zake ako nazo, na mume atakayekuja kumtaka atampa mahari, na mahari pia ataongeza, atainvest kwenye kuinvest kwake. Akienda nyumbani kwake kwa mume sasa, atalishwa na mume, atavishwa na mume, atapewa nyumba ya kuishi na mume, atatibiwa na mume, atatafutiwa mfanyikazi kisheria na mume. Gharama ya mwanamke ni gani? Yeye anatoa nini? Sasa yule mume alirithi mafungu mawili na mke amerithi moja. Baba alipoondoka, mume yule akaendelea kumlisha dadake, akamaliza fungu la kwanza na fungu la pili pia pengine imeisha. Mwanamke bado yake ameshikilia, anaendelea kuinvest. Sasa pale sheria inaposema mume apewe mafungu mawili, mke apewe moja, ni kwa sababu majukumu ya kulisha yanatoka kwa baba yanaenda kwa mtoto wa kiume. Ndiye atakayemtizama dadake na atamtizama kwa pesa zake yeye, si kwa pesa ya mtoto wa kike. Ili kwa usawa, wewe unayedai haki ya wanawake ni useme hivi, hata hilo fungu moja uliopewa wewe mtoto wa kike pia mpatia yule mume, yule kijana, kwa sababu yeye ndio anagharamika kukulisha kwa pesa zake mpaka zinaisha, na zako pia wewe humpi, unashika nazo. Sasa akulishe kwa pesa zipi na zako umezishikilia wewe? Na ukiolewa utapewa mahari na utalishwa na utavishwa na utapewa nyumba. Wewe pesa zako unatumia lini? Angalia nidhamu ya Kiislamu. Yaani Uislamu umemuinua mwanamke daraja zaidi na zaidi na zaidi, akiwa mwana, akiwa mama, akiwa mke. Sasa wasioelewa structure kama hii na nidhamu kama hii ya Kiislamu wanakuja wanatuambia hapana, huyu apewe moja na huyu apewe moja. Kama huyu atafanya kazi na yeye afanye kazi, kama yule atamlisha asimlishe, ajilishe yeye, na huyu naye ajilishe yeye, afanye kazi ajilishe yeye.
Hii sio kutetea haki ya binadamu wala haki ya mwanamke, ni kuvunja Uislamu. Yaani mimi unasema, unatuambia mimi siridhiki na nidhamu ya Mungu, nataka niupange nidhamu ya kibinadamu, hivi ndio watu wafanye. Ndio ikaletwa fikra ya watoto wasome, wasome watoke ujingani. Sio wasome watoke ujingani. Uislamu unakubali mtu asome atoke ujingani, lakini wewe unatuambia asome ili ajitegemee mwenyewe. Sasa ikiwa anajitegemea mwenyewe, ndio pale ukatwambia katika kurithi sasa, madamu huyu pia anajitegemea, mwanamume asipewe mbili, apewe moja na huyu moja. Kama ni mbili, yule mbili na huyu mbili, kwa sababu huyu anajitegemea na yule naye anajitegemea. Hii ni kuharibu nidhamu ya Kiislamu. Tunaelewana jamaa mpaka hapa? Kwa hiyo Uislamu hakuna kilichowekwa kiholela, kila kitu kimewekwa kwa nidhamu. Ndio Qur'ani ikatuambia namna hiyo. Kwa hiyo mwanamke ametukuzwa na amehifadhiwa na amekirimiwa. Lingine la pili, leo tunazungumza haya kwa sababu ya utangulizi wa tutakayoenda kusoma baadaye katika masala ya fungu la ibada, katika masala ya haji, na ndio tumekabiliwa na masala ya haji. Tutayaeleza inshallah kwa urefu darasa la mwisho mpaka itakapofika siku za watu kusafiri kwenda haji. Tayib, Uislamu umemtukuza mwanamke namna hii. Kwa hiyo masala ya mirathi kwa namna hiyo na masala ya kusimamiwa. Katika Uislamu tumeambiwa mwanamke asisafiri peke yake ila awe na mahrim. Mahrim maana yake ni mtu ambaye atamlinda, sio atamchunga, sio atampeleleza, atamchunga kwa ulinzi. Unajua kuna kumchunga maana yake ni kumpeleleza, na kuna kumchunga mtu kwa sababu ya kumlinda. Baada ya adhan tutaendelea. Na tumesema kwamba mwanamke katika Uislamu aliambiwa asisafiri safari ya masafatul qasri, safari ya kukusuru swala ambayo inaanzia kilomita 83 kuendelea bila mahrim. Asisafiri bila mahrim yake. Pia ikashambuliwa na wanaodai kwamba wao ni watetezi wa haki za binadamu na haki za wanawake, kuambiwa kwamba mwanamke amenyimwa huria na freedom ya kujisafiria kama anavyojisafiria mwanamume, lakini hawajazingatia wala hawajapima kwa kipimo cha kiakili ya kidini, akili ya kidini au akili ya uchamungu, au kwa uchache akili inayofahamu tofauti ya mwanamume na mwanamke, kwa sababu viumbe kama hivi vina tofauti. Hata Qur'ani imethibitisha msingi huu, sema walaysa dhakaru kal untha, kiume si kama kike. Qur'ani imesema tu kwa ufupisho, walaysa dhakaru kal untha. Tayib, mwanamke amewekewa mahrim sio kwa sababu Ya kuchunguzwa. Na ni jambo la kusikitisha mara nyingine kina mama wa Kiislamu au kina dada wa Kiislamu pale wanapotaka kusafiri, ima kwa sababu ya safari za kimasomo kwenda ma university kwa mfano, au safari ya kikazi, au safari ya kutembelea watu wake na jamaa zake, au safari ya harusi, au safari ya kifo, au safari yoyote ya kiibada, au safari ya kwenda kufanya shopping. Safari zote hizo ni za halali. Ukisafiri kwa sababu ya masomo ni halali, kwa sababu ya matibabu ni halali, kwa sababu ya harusi ya halali ni halali, kwa sababu ya kifo ni halali, kwa sababu ya kwenda kununua vitu tu ni halali, kwa sababu ya kutembelea jamaa zako ni halali. Lakini mwanamke amewekewa akiwa atasafiri zaidi ya masafatul qasr, safari ya kuweza kulala au safari ambayo ni masafa ya kupita hayo tulotaja, ni kwamba mwanamke hafai kusafiri ila awe na mahrim. Kama si mahrim, awe na wanawake wenzake, kundi la wanawake wenzake wanaoaminika. Tayeb. Wewe tu mtu wa kawaida mwanamume, na safari hapo wakati huo ilikuwa ni safari za mwendo wa miguu au mnyama. Mwanamke apande farasi peke yake aende masafa ya kilomita 82 3 kuendelea peke yake, na jangwani na kwenye misitu na kuvuka mito mara nyingine na bahari. Tayeb. Hata ikiwa ni hivi sasa peke yake kwenye gari, aingie tu kwenye gari anaenda tu. Tayeb. Mwanamume tu wa kawaida akitaka kusafiri safari ya zaidi ya kilomita 83 kwa hivi sasa, anasafiri kwa miguu au hata kwa gari. Anapoambiwa na mwenzake, bwana, nataka nikupe company, nikufuate, niwe mwenzako, atafurahi ama ataudhika? Kama alikuwa na mambo yake ya siri ni mambo mengine, lakini kama mtu anataka kusafiri na yeye kwa sababu ya kumpa ule upamoja katika safari, ni akiba, si akiba? Yaani mtu kusafiri na mwenzake ni akiba. Hata Mtume aliwahi kusema arrakibu shaitan, msafiri peke yake mmoja ni shaitan, warakibani shaitanan, na wasafiri wawili mashaitani wawili, ila wasafiri watatu. Msafiri mmoja ni shaitan. Maana yake ni unaweza ukasafiri peke yako ukaamua kufanya la kufanya la ubaya, hakuna anayekuzuia. Shetani akikushawishi khalas, yani wewe una maana kwamba akili yako rahisi kubebwa na shetani. Na mkiwa wawili pia vile vile ushetani bado upo. Mwenzako akiumia anahitaji huduma ya emergency, na emergency mpaka uende wewe mahali, utamwacha na nani ili uende ukamletee usaidizi? Ila wasafiri watatu, huyu atabaki na mgonjwa, mwingine ataenda kuleta suluhisho alete. Inakuwa rahisi safari ikiwa ni ndefu. Sasa tayib, mara nyingi mtu anaposafiri kama safari kama hizo anahitaji kusafiri na mlinzi, bodyguard. Bali mara nyingine si hata kusafiri masafa marefu, ndani ya mji viongozi wanaposafiri kwenye gari utakuta kuna mabodyguard wawili ama mmoja au hata zaidi. Bali mara nyingine hata gari moja haitoshi, lazima mbele kuwe na gari imebeba walinzi na nyuma gari walinzi, mara nyingine hata zaidi ya gari 10. Sasa mtu kuwa na ulinzi ni kudharauliwa ama ni kuthaminiwa? Tunavyofahamu sisi kwamba ulinzi inamaanisha wewe ni mtu wa maana, kwa lugha ya sasa wewe ni VIP, ndio maana ukalindwa. Sio unachunguzwa, unalindwa. Sasa mwanamke anapokuwa amepangiwa na Mola ulinzi wa bure, tena mlinzi mtu wako wa karibu ambaye hatakutia dhiki, ndugu yako, Babako, mjombako, ammi yako, babu yako, mume wako. Yaani Mungu amekupangia watu ambao wao hawawezi kukudhuru, bali wao hawawezi kuwa na fikra ya kukutamani. Umepewa ulinzi wa kishetani ili shetani asikughuri kufanya jambo, na umepewa pia ulinzi wa kuhifadhiwa usidhuriwe na mtu ama mnyama, kwa sababu ya umbile la kike. Ni kiumbe ameumbwa, ana tabia ya huruma kupita kiasi. Wewe tizama tu, mwanamke ukimbakisha nyumbani peke yake kwenda kuswaliisha tu, tayari masimu itakuwa ni mangapi utapigiwa ndani ya nyumba, na ma TV na mataa na kila kitu, na ametia na kufuli nyumba, anaogopa ndani ya nyumba peke yake. Hiyo ni ndani ya nyumba, na anaishi na watu ndani ya nyumba ya ghorofa, pengine flati ya kwanza kuna watu, flati ya pili kuna watu, ndani ya nyumba. Kisha sheria imekupangia mlinzi wewe ukisafiri masafa ya kilomita 83 kuendelea. Wanawake wa Kiislamu nao wameshawishika, wengine wanakwambia, kwani ukimwambia utaenda na nani? Utaenda na nani? Anamwambia, kwani wewe huniamini mpaka uniulize swali hilo? Nitaenda na nani? Nitaenda peke yangu. Mtu na amali yake bwana. Kwani wewe huniamini? Mimi najiamini. Si masala kwamba mume hakuamini, au si masala baba hakuamini, au si masala ndugu yako wa kiume hakuamini. Ni Mungu ametaka niwe mlinzi mimi kwako. So Mungu anajua wewe utakuwa ni kiumbe sampuli gani. Hapa masala ya kuaminiana hakuhusiki kabisa, na isije fikra hiyo, na wameshawishiwa namna hiyo na fikra za kimagharibi ambayo inapinga nidhamu ya Uislamu. Wewe fikiria tu, mtoto wa kike anapokuwa anatembea peke yake, yeye mwenyewe afikirie, ni ajijibu yeye mwenyewe. Anapotembea peke yake, wangapi watamshawishi kwa kumwambia maneno mbalimbali? Mwingine atamkunjia jicho, mwingine atamkunjia vidole, mwingine sijui anatumia ile system gani ya mbinja fulani ya kumuita kwa sauti ya mbinja, mwingine sijui, yani kila mmoja atamuonyesha vituko. Hata akawa ndani ya gari, kama hajakaa na mwanamke mwenzake, utaona kila mmoja anatafuta nafasi ya kukaa karibu naye. Wale wabaya taban, sizungumzi kila mtu. Maswali yanakuwa mengi, wewe ni wanani? Unaenda wapi? Mbona wasafiri peke yako? Babako yuko wapi? Wewe unaitwa nani? Wasoma wapi? Mambo mengi. Lakini njoo atembee na mume wake. Wajua hata ukiwa simba, lakini kwa simba mwenzako usimba wako haufai kitu. Unajua huyu anatembea naye ni simba mwenzangu, analinda amana yake. Kama ni baba utasema huyu ametembea na babake, hapo hakuna mchezo. Kama ana ndugu yake wa kiume, ametembea na ndugu yake wa kiume, hapo hakuna mchezo. Kama ametembea na wanawake wenzake wenye heshima, pia bado kuna afadhali. Kwa yule mwanamume mwenye haya atastahi pale, ataona hapa ni wanawake wamejipanga na heshima zao, siwezi kukosea heshima. Ndio nidhamu ya Kiislamu iliyopangwa. Sasa wewe ukitaka kuyaporomosha yote haya, sasa anza kuhesabu idadi ya wanaharamu watakuwa wangapi, anza kuhesabu watakaochezewa ni wangapi, anza kutizama kesi zitakuwa nyingi mara ngapi, anza kuhesabu maradhi yatakuwa mara ngapi, anza kuhesabu kesi zitakuwa mara ngapi nyingi. Hatusemi jamani watu wakiwa peke yao wanakuwa wachafu ama wabaya, lakini siku zote faragha inazusha mambo. Faragha ndio yazusha balaa, bali sio kwa wanadamu tu, hata mbuzi wanapoenda malishoni wakiwa wengi, yule fisi hawezi kuwarukia tukiholela, anatizama yule aliyobakishwa nyuma peke yake. Mimi hapa bwana sitaki balaa ya kuzungukwa na mambuzi wengi, wacha nimtegeshe yule wa mwisho peke yake, nimshike ningie naye mwituni. Kiwa wanyama tu wanateteana katika wakivamiwa na wanyama wa kuvamia, ng'ombe na mapembe yao, Si rahisi simba kuruka tu kuingia katikati ya ng'ombe wengi, kwa sababu anajua hapa hao wengi wenye mapembe watanimaliza. Lakini akimpata ng'ombe yule aliyotembea peke yake nyuma, atakamatwa, wenzake hawana habari. Hii ni fitra Mungu ameumba, hii ni tabia Mungu ameumba hata kwa hayawani, kwamba hayawani wakiwa wengi, wavamizi wanyama wanaovamia si rahisi kuvamia, wanategesha wale wanaotembea polepole moja moja. Kwa hiyo nidhamu ya Kiislamu ndio imetuwekea mambo namna hii. Tujaribu sana tunapofahamishwa jambo na Uislamu tutake kulielewa kwa kina, tutake kufahamu hapa kuna hikma gani, sio tu tunajirukia tunakuwa ni watu wa kukosoa nidhamu ya Mungu. Kwa hivyo, kwa sababu ya wakati, na insha Allahu taala darasa litakalofuata tutaingia katika masala ya sifatul haji wa dukhuli Makkah, nidhamu ya kutekeleza ibada ya hija kuanzia mwanzo mpaka kukamilisha ibada kama hii. Na itakuwa ni munasaba. Hadithi moja hapa ndefu sana imekuja kueleza, yaitwa hadithi ya kueleza sifatul haji. Ni hadithi moja lakini ndefu ya kueleza hija kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na sisi inshallah tutasoma hadithi hiyo wiki itakayokuja. Itakuwa ni zawadi yetu kwa wale watakaobahatika kwenda hija na watakaoendelea kusikiliza wakiwa katika ibada ya hija na watakaosikiliza kabla ya kusafiri kwenda hija. Insha Allahu taala tutegeshe Jumatano ijayo tutasoma hadithi hii iliyopokewa na Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma, akieleza namna alivyohiji Mtume sallallahu alaihi wasallam kuanzia mwanzo mpaka mwisho kumaliza ibada ya hija. Yani ndiyo hadithi ambayo imekusanya matendo yote ya ibada ya hija kuanzia kuanza mpaka kumalizika. Tutaisoma siku hiyo hadithi hii insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu atuwafikie kila la kheri. Tukutane tena kwa furaha na kwa afya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. اللهم إنا نستودعك بما علمتنا أن تحفظه عندك حتى ترد لنا في وقت حاجتنا إليه برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا أهل قطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق الكل حلالا دائما، وأخلاء أتقياء علما، نحظى بالخير ونكفى كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر استر أنت أكرم من ستر. وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب المصابيح الغرى.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.